Alikuwa wa kwanza kuua jitu la kwanza la Wafilisti ambao alikuwa anaitwa nini? Goliath. Bwana Yesu na atukuzwe sana. Haleluya. Daudi ndiye Wafilisti walikuwa na majitu. Wale walikuwa wanazaliwa, kuna uzao ulikuwa wa majitu, wanaitagwa wana wanafai, ambao walikuwa wanazaliwa majitu, watu wakubwa sana, na walikuwa kule kwa Wafilisti. Kwa hivyo Wafilisti ilikuwa ni kama the last line of defense ya Wafilisti, ya kwamba walikuwa wamewekwa mahali wakipatiwa chakula, ndio wakati Wafilisti watakuja wapigwe kabisa na wana wa Israeli, hawa majitu watakuja kuashiriwa. Ilikuwa ni kama ndio kikosi cha mwisho cha kivita cha Wafilisti, ya kwamba watu wakienda vitani, Waisraeli wakiwapiga vita, majitu watakuja waashiriwe. Bwana Yesu na atukuzwe sana. Lakini sikiliza nikwambie, hapa ndio nimekuambia Mwenyezi Mungu atakupigania kwa hii vita. Mahali tumesoma kitabu cha 2 Samuel 21 mstari wa 15 unasema ya kwamba na vita ikashasha kati ya Wafilisti na Waisraeli, na kukatokezea mtu mmoja ambaye alikuwa jitu. Biblia inasema kwa sababu kipindi kile vita ilikuwa kali sana, Mfalme Daudi akaingia kwa vita, akapigana mpaka akashoka. Bwana Yesu na atukuzwe sana. Na ujue hivi, Daudi akishoka, the last line of defense ya Wafilisti haijahashiriwa. So wakiwa kule vitani, Daudi akashoka sana akiwa pale kwa vita. Na wakati ambapo Daudi alishoka, Wafilisti wakaashiria jitu la kwanza, na likamuona Daudi na likasema linakuja kumuua. Bwana Yesu na atukuzwe sana. Biblia inasema hivi ya kwamba kwa sababu Daudi alikuwa ameshoka, na kwa sababu Daudi mahali ambapo yeye ako, yeye amefika mahali unasikiaga mwili wako sasa umefanya kazi, umeshoka. Daudi alipigana akapigana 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 mpaka akashoka na vita. Lakini Wafilisti wakajua ni wakati sasa umefika, tuashirie kikosi chetu sasa cha mwisho. The last line of defense ya Wafilisti ikafunguliwa. Wacha nikwambie hivi, mtu ule jitu ya kwanza alipoangalia mfalme Daudi, akamwangalia akaona Daudi ameshoka, na akasema sasa ni wakati wa kumuua mfalme. Bwana Yesu na atukuzwe sana. Haleluya. Bwana Yesu na ainuliwe sana. Ambia jirani yako, Mungu hatakubali umaliziwe kwa barabara. Mwambie lazima utafika kwa destiny yako. Mwambie lazima utafika kwa baraka zako. Bwana Yesu na atukuzwe sana. Hebu patia mtu haifai, mwambie utafika kwa baraka zako hata kama maadui ni wengi. Bwana Yesu na atukuzwe sana. Kwa hivyo mtu mmoja pale, jitu moja likaangalia likaona sasa ni wakati sasa wa kumalizana na Waisraeli, kwa sababu mfalme Daudi ndiye anaongoza vikosi, na sasa mfalme ameshoka, akamlenga na mkuki wake. Bwana Yesu na atukuzwe sana. Yaani jitu likatokezea kuja kuua Daudi. Lakini kuna jambo moja huwa nashukuru Mwenyezi Mungu sana, kwa sababu Daudi kuna watu alikuwa ametrain vita. Bwana Yesu na ainuliwe sana. Kuna watu walikuwa wametrainiwa na Daudi. Daudi alikutana na watu ambao walikuwa ovyo, watu walikuwa na madeni, watu hawakuwa na kwao, watu ambao walikuwa chini, watu ambao walikuwa hawatakikani. Lakini Daudi akawashika, akawatunza, akawarekebisha, akawafunza, wakawa sasa ni majenero wake. Bwana Yesu na atukuzwe sana. Ukikutana na mtu aliye kwa vita usiue, usidhalalishe, tengeneza kwa sababu ya kesho. Bwana Yesu na atukuzwe sana. Ukikutana na mtu aliye kwa shinda, usimudhalalishe, mtengeneze kwa sababu anaweza kuwa msaada wako kesho. Ukiona mtu wako na njaa leo, usiende ukimuongea, mpe chakula kwa sababu kesho yako anaweza kuwa msaada. Bwana Yesu na atukuzwe sana. Ukiona mtu wako ushi siku ya leo, usiende ukimuongea, muvalishe vizuri kwa sababu kesho anaweza kuwa msaada wako. Bwana Yesu na atukuzwe sana. Kwa hivyo Daudi akiwa katikati ya uchafu wake, jitu Wafilisti likiwa limelenga kuja kumaliza Daudi. Na ukumbuke ya kwamba Daudi ni mfalme wa Israeli. So kama wangemaliza mfalme wa Israeli wangeshindwa kwa ile vita. Lakini neno la Mungu linasema ya kwamba wakati ambapo Daudi alishuka na jitu likakuja likiwa limekuja kumuua, kuna mtu mmoja alikuwa anaitwa nani? Abishai mwana wa Suria. Bwana Yesu na atukuzwe sana. Yaani naongea ujumbe huu wako usifike kwa destiny. Mungu ataidhalalisha na ataiaibisha katika jina la Yesu. Utafika kwa destiny yako katika jina la Yesu. Bwana Yesu na atukuzwe sana. Kwa hivyo Daudi akiwa amechoka, mimi nataka uingie kwa kiatu ya Daudi. Amechoka kabisa, lakini sasa mtu anayekuja sio mtu wa kawaida, ni jitu. Yaani ni wana wa Anaki, wale ambao wanasomagwa kwa Biblia, wale ulikuwa ni uzao wa malaika. Malaika waliyeasi wakaona mabinti wa hapa duniani, wakakuja wakazaa watoto na wao. Yaani ilikuwa ni ule ukoo. Lakini wacha nikwambie hivi, wakati ambapo ule Mfilisti alikuja, Daudi alikuwa na mtu mmoja alikuwa anaitwa Abishai. Abishai alipoangalia hivi, akaona mfalme amelegwa kuuawa, akakuja na mkuki wake akaulemuka ule Mfilisti. Ninasema katika jina la Yesu Kristo, aliye kwa vita na ujumbe huu mfikie leo, ya kwamba hata kama vita ni ya majitu, Mungu atalete msaada kwa hiyo vita. Hata kama vita ni ya majitu unapitia, God will provide. Jehova lazima atapeana malaika wake, lazima watakusaidia kwa hiyo vita. Kwa hivyo Daudi akaangalia hivi, akaona Abishai amekuja. Kuna mtu naongelesha siku ya leo, vita imekuwa kali sana hapa duniani. Yaani vita kwa boma imekuwa kali, Mungu atatuma msaada. Vita imekuwa kali sana kwa biashara, Jehova analeta msaada. Vita imekuwa kali kwa familia yenu, Jehova anakuja kuleta msaada. Inaongelesha mtu adhuhuri ya leo, hata kama umechoka, Jehova Ngai nĩarehete ũteithio. Nĩ kũrĩ ũteithio wĩ njĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Bwana Yesu na atukuzwe sana. Haleluya. Ambia jirani yako, msaada wangu uko njiani. Bwana Yesu na atukuzwe sana. Nataka nikwambie hivi, yaani Wafilisti wameashiria majitu wote. Umesikia kwa hii vita ya Gathi ya kwamba Daudi tayari ashachoka, lakini wa kwanza ameuawa. Vita ikashasha tena, wakaashiria wa pili, akakuja akauawa na watu wa Daudi. Akakuja wakaashiria watatu, watu wa Daudi wakakuja wakamuua. Yaani mtu wa mwisho aliyeashiriwa alikuwa mtu wa ajabu, kwa sababu ni jitu lilikuwa na vidole sita kwa mkono, vidole sita kwa mkono, vidole sita kwa mguu mmoja na vidole sita kwa mguu mwingine. Yaani Bwana Yesu na atukuzwe sana. Niĩ nĩngoragwo na ũma ona mbara ciaingĩha nĩ kũrĩ Ngai ũtũraga muoyo na Ngai nĩarũagĩrĩra andũ ake. Bwana Yesu na atukuzwe sana. Sikiliza nikwambie hivi, wakaashiria jitu la mwisho ambao lilikuja likiwa na mkono moja vidole sita. Hii ndio jitu, hakuna lingine lilikuwa kwa Biblia kubwa kushinda hili. Na ukumbuke Daudi amechoka. Bwana Yesu na atukuzwe sana. Wakamuashiria akakuja. Biblia inasema mkuki wake ulikuwa mkubwa, yaani ulikuwa na kilo mingi sana. Hata Daudi hangewezana kwa sababu amepigana vita kubwa. Lakini ukumbuke hivi ya kwamba Daudi alitiwa mafuta na Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo kifo ya Daudi haitakuwa ya kuuawa, ni wakati wake utafika, siku zake ziishe, ashukuriwe na Mwenyezi Mungu. Aliyetiwa mafuta na Mwenyezi Mungu hawezi akakufia barabarani, hawezi akakufa kama hajafika kule Mungu anampeleka. Hawezi akamalizwa na maadui hata wakiwenda wapi. Najua kuna watu wamejipangaga sana wapigane na maisha yako, lakini naongelesha mtu nikwambie hivi adhuhuri ya leo, hata kama wataashiria majitu, Jehova atatuma msaada. Hata kama wataachilia majitu, Jehova atatuma msaada. Hata kama watakuombea maombi mabaya, Jehova atatuma msaada. Hata kama wataungana wote kinyume na Nĩ agũtũma mũteithio. Bwana Yesu na atukuzwe sana. Hebu sikiliza nikwambie hapa ya kwamba jitu ikatokezea na wanaangalia, wanaona sasa hii ndio chance ya mwisho ya kumaliza. Hii ndio chance ya mwisho ya kumaliza Daudi. Wakatokezea jitu likakuja, likuja liweze kuua Daudi tu, lakini ilikuwa ni mwisho. Vita za mwisho zinapiganagwa na Mwenyezi Mungu. Vita ya majitu Mwenyezi Mungu aliiachilia pale, akapatia watoto wake nguvu akina Abishai na wale wengine, wakamaliza wakati ile timu ya majitu. Ninakuja kuongelesha mtu nikwambie hivi siku ya leo. Bwana Yesu na atukuzwe sana. Nimekuja kukuambia hivi katika jina la Yesu. Vita inaweza kuwa ni kubwa sana, lakini angalia macho yako washe wakati wote inatazama juu. Msaada uko juu, hauko kwa wanadamu. Msaada uko juu, hauko kwa watu wenu. Msaada uko juu, hauko kwa wale wamesoma. Kama Daudi aliangalia watu wao, angekufa hiyo siku. Kama Daudi angeangalia ufalme wake, angekufa ile siku. Lakini Jehova alipatia watoto wake wa kiroho nguvu, wakaweza kuua majitu. Leo nimekuja na ujumbe wa Mwenyezi Mungu nikwambie hivi, hata kama ona mbara angĩkorwo nĩ nene, Ngai nĩ kũrĩ ũteithio ararehe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Bwana Yesu na atukuzwe sana. Ninaongelesha watu walie kwa vita kubwa sana, niwaambie hivi ya kwamba katikati ya hiyo vita Jehova atatumana katika jina la Yesu. Katikati ya hiyo vita iko kwa ofisi, Jehova atatumana kwa jina la Yesu. Katikati ya hiyo vita iko kwa nyumba yako, Jehova atatumana hata kubali muaibike. Katikati ya ile vita unapitia kwa maisha yako, Jehova lazima atamaliza majitu. Ninatangazia majitu kwa anga yako, mutakufa moja moja. Kila jitu linapigana na maisha yako, kila jitu linakudhalilisha, kila jitu limejihami likuja lipigane na wewe, wataanguka moja moja kwa jina la Yesu Kristo. Yeyote ambaye anaitwa jitu, the strong man in our families, the strong man mahali tunafanyia biashara, the strong man mahali tunaishi, Mungu shughulikia majitu tukaweze kupata ushindi. Na nakwambia mwaka huu katika jina la Yesu wataanguka majitu wote wanakukimbiza. Kuna wengine wanakukimbiza usiku kwa ndoto, kuna wengine wanakukimbiza mchana kwa kazi. Majitu wataanguka. Inasema nikiwa kwa nabii wa Bwana ya kwamba kila jitu linapigana na hii madhabahu, huu mwaka litaanguka. Huu ndio mwaka wa kuangusha majitu. Patia mtu haifai, mwambie jitu lako na lianguke. Bwana Yesu na atukuzwe sana. Ninakwambia hivi katika jina la Yesu, jitu lote linakimbizana na wewe. Najua tuko na watu wengi sana wanakimbizwa, ya kwamba kuna watu wameungana, kuna roho za shetani zimeungana, lakini naziongelesha leo na mafuta ya Bwana, ile mafuta na kupaka siku ya leo, washa lishughulikie kila jitu. Jitu yote inafuata maisha yako. Washa mafuta ya siku ya leo ishughulikie majitu kwa biashara. Hao wanakupiga sana wakiwa wamejificha kwa biashara. Mafuta ya siku ya leo iagushe majitu, iagushe majitu, iagushe majitu, iagushe majitu. Kuna majitu ya magonjwa, iagushe majitu. Kuna jitu la umaskini, iagushe majitu. Nasema majitu yaweze kuanguka. Bwana Yesu na atukuzwe sana. Naongelesha mtu siku ya leo na usikie hii. Kuna mtu aliyetaka kuinulia jitu, usije ukapata kazi. Haleluya. Niĩ nĩnjũĩ Ngai ũrĩa tũhoyaga nĩ mwaki wa kĩrĩrĩmbĩ. Niĩ nĩnjũĩ Ngai ũrĩa tũhoyaga, Ngai ũyũ wakanaga mwaki. Nĩnjũĩ Ngai ũrĩa tũhoyaga nĩ arũagĩrĩra andũ ake. Nĩ ndĩrarĩria ciana cia Anai Na wanafiki na wanafai, yani majitu yote iko kwa anga yako. Mungu ahakikishe mwaka huu wakijaribu kuinua mikuki yao wanamalizana wenyewe kwa wenyewe. Wakijaribu kuinua kifo wanamalizana wenyewe kwa wenyewe. Wakijaribu kuinua ajali wanamalizana wenyewe kwa wenyewe. Wakijaribu kukushambulia wanamalizana wenyewe kwa wenyewe. Inatangaza leo kwa uwezo wa Bwana, kila jitu limesimamana na wewe, kila jitu limesimamana na wewe. Hiyo jitu Mungu ashughulike kwa jina la Yesu. Inaongelesha majitu yamejificha kwa familia yetu. Bwana inua mkuki wa kivita. Jehova inua mkuki wa kivita. Kila jitu limejificha kwa ndoa zetu. Hiyo ndoa, kama kuna jitu kwa hiyo ndoa, Jehova inue mkuki wake. Huu mwaka wa 2024 Bwana agusha majitu, agusha majitu, agusha majitu, agusha majitu, agusha majitu, agusha majitu wanaotutesa. Bwana agusha majitu, Jehova agusha majitu. Haleluya. Nasema hivi kwa jina la Yesu. Bwana Yesu na atukuzwe sana. Haleluya. Tathikĩrĩria ngwĩre, huu ni mwaka wa kushindaniwa na Mwenyezi Mungu. Ũyũ nĩ mwaka. Bwana Yesu na atukuzwe sana. Ũyũ nĩ mwaka wa kũhotanĩrwo nĩ Ngai. Na ndakwĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, okorwo kwĩna mũndũ ũkumĩte thutha, okorwo kwĩna mũndũ ũkumĩte thutha, Bwana Yesu na inuliwe sana. Usitoroke kwa sababu yake katika jina la Yesu. Okorwo kwĩna mũndũ ũrauga ndũgũtherema mwaka ũyũ, okorwo kwĩna mũndũ ũrauga ndũkũgĩa kĩndũ mwaka ũyũ, huu ndio mwaka Mungu ajushe majitu. Na ninasema kwa anga ya Embu, majitu wanaoshambulia wale wengine, Mungu aweze kuwaleta chini kwa jina la Yesu. Kila jitu linabomoa maisha ya watu Embu, jitu linajiita muganga, Bwana agusha majitu kwa Embu, agusha majitu, agusha majitu, agusha majitu, agusha majitu, wana wa mabwana, agusha majitu kwa Embu. Bwana Yesu na atukuzwe sana. Kuna majitu inasemaga ya kwamba ndio inatawalaga kwa anga ya Embu, ya kwamba mtu mwingine akiweka biashara inaisha. Huu ndio mwaka na waongelesha kwenye ulimwengu wa kiroho ya kwamba jitu lote liko Embu linazuia watu wafanikiwe. Hiyo jitu na lianguke katika jina la Yesu. Hiyo jitu lianguke, hiyo jitu lianguke, hiyo jitu lianguke, hiyo jitu lianguke. Haleluya. Daudi alishoka, lakini Mungu akalete msaada. Msaada utakuja. Bwana Yesu na atukuzwe sana. Msaada, patia mtu wifi, mwambie msaada unakuja. Mwambie mwili yote hivyo ni roka. Mwambie msaada unakuja. Haleluya. Bwana Yesu na atukuzwe sana. Nĩ kũrĩ hĩndĩ Ngai amomoraga majitu. Na nakwambia hivi katika jina la Yesu Kristo. Unajua tunajaribu kwenda mbele, lakini kuna majitu inatuvuta wapi? Haleluya. Tunajaribu kupiga hatua, lakini kuna majitu inafanya nini? Usiombe waondoke, washa waanguke, wasisuirie mtu mwingine katika jina la Yesu. Bwana Yesu na atukuzwe sana. Tunajaribu kuolewa, hatuolewi, kwa sababu kuna mtu wa kijisho ya kipere, jicho lililo na upele. Shetani na ashindwe na ulimi uliye na upele. Bwana Yesu na atukuzwe sana. Ambao unaongeleshaga tu watu mambo mabaya, lakini nimesimama na mafuta ya Mwenyezi Mungu mahali hapa nikwambie hivi ya kwamba hii vita bareno ti yakwa yaku mwathani, thũ ciakwa imenyage kwĩ Ngai we ũtũwagĩrĩra ĩ ũhotani, bareno ti yakwa ĩ.
Utoagĩrĩra ĩ. Ati kuna mtu alienda kwa familia akachukua nyota yako hivi na akagharimika, akaenda akafunga uishi na mashida. Nasema leo Mungu atabadilisha shida. Kila shida walioweka kwa nyumba yako irudi kwao katika jina la Yesu Kristo. Ninatangaza katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, waliotumiwa na shetani wakakamata nyota yako ya kwamba huwezi ukapata kazi, ninasema kwa uwezo wa jina la Jehova Mungu wa majeshi, hiyo shida walioleta kwako na ibadilisha kwenye ulimwengu wa kiroho, irudi kwao katika jina la Yesu. Kila shida iko kwa nyumba yako ililetwa na mwanadamu, huyo mwanadamu akavuna. Biblia inasema atavuna alichopanda. Kile alipanda kwa maisha yako kibaya, waanze kuvuna, waanze kuvuna, waanze kuvuna, waanze kuvuna. Kama walituma magonjwa, waanze kuvuna. Kama walituma umaskini, waanze kuvuna. Kama walituma ufukara, waanze kuvuna. Kama walituma mashida, waanze kuvuna. Kama walituma madeni, waanze kuvuna. Kile walipata kwako, nasema leo kwa jina la Yesu, Bwana wavune, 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 wavune. Walishika pesa yako wakaenda kuvuna, wakafunga. Nasema katika jina la Yesu, haleluya. Huu ni mwaka mwingine, ndauga ũyũ nĩ mwaka ũngĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Na mũndũ wothe ũkumĩte thutha na ũru nĩ akũgwa, nĩ akũgwa, nĩ akũgwa. Mũndũ ũkumĩte thutha na mbara nĩ akũgwa. Mũndũ ũkumĩte thutha na roho wa gĩconoko, nĩ ndĩrauga nĩ akũgwa thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Mũndũ ũkumĩte thutha agĩgũikagĩria mathĩna nĩ akũgwa thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Mũndũ ũkumĩte thutha agĩkwaragia ũru nĩ akũgwa thĩinĩ wa rĩtwa. Bwana Yesu na atukuzwe sana. Ũrĩa wothe ũkumĩte thutha akiuga ndũkwenda ũthiĩ na mbere, na kwambia utabarikiwa wakipenda na wasipende. Ngai agũkũrathima makĩendaga na matekwenda, ona manyitana moko mahoe marĩkoraga Ngai nĩ arakwambararia, ona makwarĩra gĩikaro marĩkoraga Jehova Ngai nĩ aragũtheremia. Ndaria gũtherema thĩinĩ wa mũtũrĩre waku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ndaria kũgacĩra. Haleluya. Kĩrĩa gĩothe ũrabangĩrwo, maguta nĩ ũmũthĩ, na maguta maya Ngai ateithie. Bwana Yesu na atukuzwe sana. Haleluya. Maũndũ marĩa ũrabangĩrwo moru, sikiliza hapa, pole brother, hiyo hujashikanisha kitu. Hebu sikiliza nikwambie, sitaki kuongea Kikuyu sana, lakini ndaigua ma injili ĩkĩbũrwo na Gĩkũyũ wega thĩinĩ wakwa. Woi, si ufanye tu interpreter hapo kabla nilete mzungu ongea Kizungu ishi. Bwana Yesu na atukuzwe sana. Hebu sikiliza nikwambie katika jina la Yesu Kristo. Walisema hautakanyaga kwa rada yako. Unajua kila mtu amewekewa rada yake na Mwenyezi Mungu ya kupita. Ukienda from one glory to another. Yaani kuna watu wamesimama kwa rada yako hapo wakisema hautapita. Gonga! Gonga! Gonga wewe! Gonga wewe! Kuna watu wamesimama hapo wakisema wewe hautainuka. Wewe! Bwana Yesu na atukuzwe sana. Haleluya. Nasikilizeni niwaambie katika jina la Yesu, anaingia kwa mlima wa Mwenyezi Mungu hawatamaliza kile Mungu ameweka ndani yako. Hawatamaliza. Hata waende kuzimu hawatamaliza. Waende Kitui hawatamaliza. Waende Mwingi hawatamaliza. Waende Mombasa hawatamaliza. Kile Mungu ameweka ndani yako hawataimaliza. Bwana Yesu na atukuzwe sana. Ndakũra ndĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai mũtũra muoyo. Bwana Yesu na atukuzwe sana. Kĩrĩa Ngai agũitĩrĩirie maguta ũũ Niĩ maguta ngũitagĩrĩria hao mweri every month na kutiaga mafuta hapa ndio kusiwe na mwezi utamalizwa. Ati nisikie ya kwamba tunaomboleza. Sisi hatutaomboleza kwa jina la Yesu. Ama nisikiage ya kwamba mahali ulikuwa unafanyia kazi wamekufukuza. Na kwambia wakijaribu kuguza yako, generation yao yote haitawahi pata kazi. Bwana Yesu na atukuzwe sana. Wakijaribu kuguza biashara yako hivi, generation zao zote zile zinakuja hazitawahi pata biashara. Nasema katika jina la Yesu Kristo, wakijaribu kutuma mishale kwako, kuna malaika anazungusha, kuna malaika anazungusha, kuna malaika anazungusha, kuna malaika anazungusha. Bwana Yesu na atukuzwe sana. Wakijaribu tu kidogo namna hii, watakuta kile walikuwa wanatuma kwako imeingia kwa watoto wao, imeingia kwa nyumba zao, imeingia kwa maisha yao. Nasema kwa jina la Yesu Kristo, vita ya majitu lazima majitu maanguke, lazima majitu yaweze kuanguka. Bwana Yesu na atukuzwe sana. Majitu lazima wataanguka. Mimi nakwambia hivi, Ngai ũrĩa tũtungatagĩra hajui kushindwa ni nini. Oh Jehova. Hey, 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 hey. Ngai ũrĩa tũtungatagĩra ndoĩ kũhotwo nĩ kĩkĩ. Hajui kuba. Haleluya. Ngai ũrĩa tũtungatagĩra ndoĩ. He, haya. Reke ndĩikarĩre thĩ. Bwana Yesu na atukuzwe sana. Ngai ũrĩa tũtungatagĩra ndoĩ kũhotwo, hajui kushindwa ni nini. Na nataka nikwambie hivi katika jina la Yesu. Haleluya. Haleluya. Hebu salimia mtu mwambie Mungu yule tunamwabudu hajui kushindwa. Ni kusema nini? Bwana Yesu na atukuzwe sana. Sikiliza niwaambie, mimi nilitupiwa mishale nikiwa hapa. There is God in heaven. There is God. Nilitupiwa mishale sana nikiwa hapa. Kama hakuna kiti moja ya plastiki kwa kanisa, nikiwa nakalia hii kiti, ikiwa kiti ya pastor. Kama hakuna kiti hata moja ya plastiki kwa kanisa, nikapigwa sana. Bwana Yesu na inuliwe sana. Nataka nikuonyeshe maisha yako vile ilivyo. Hata wakipigana na wewe utasoka tu. Bwana Yesu na inuliwe sana. Hata waungane na washikane mikono utasonga katika jina la Yesu. Utasonga. Haleluya. Hata waongee ubaya wako utasonga. Bwana Yesu na inuliwe sana. Nilipigwa sana nikiwa hivi, kama watu wengi sana hawanijui hapa. Aliyekuta hii kiti labda mtu kama Buko. Tukikalia hapa. Sababu kwa alinikuta pale kwa fomu akiwa mlevi. Ako pale. Na mama yake ndiye alinipatia hii kiti. He, he. He, Ngai nĩ mũnene. Ngai nĩ mũnene. Buko kuja. Wendana ta mũndũ ndatũtiganagĩria. Toka nguonie kĩrĩa mwaheire. Toka ũikarĩre gĩtĩ gĩkĩ. Kĩandĩkĩtwo kuna Mungu mbinguni. Hii kiti nilipatiwa na mama wa huyu. Kama tunakalia na wao kwa fomu moja pale Saudi. Hey. Nĩ kũrĩ Ngai ũtũraga muoyo. Kalia hapo, nguo ni refu. Kaa hapo. Bwana Yesu na atukuzwe sana. Mama yake alinipatia hii kiti akaniambia, Pastor, hautakuwa unakaa na sisi kwa kiti moja. Hapana. Nimekubariki na hiyo kiti. Ndio utuashirie sisi tukaliage form na wewe unakaa kwa hiyo kiti. Sasa ule mama alinipatia alikuwa mama ya Bugo. Hakuwa na kitu kingine ya kunipatia. Aliponipatia hii kiti, hakujua ameinua dhabihu kwa Mungu. Huyu Bugo akaingia kwa kanisa na skati ya maruni na kumbukaga akiwa mlevi. Akanikuta pale.
Hakujua ya kwamba hii kiti mama yake anipatia, amenipatia ikiwa sacrifice kwa sababu ya nyumba yao. Hiyo kiti unaona. Bwana Yesu na atukuzwe sana. Akanikuta pale akiwa mlevi. Akaniambia, Pastor, niĩ ndĩrenda ũmboere vai. Tathiathia nini? Niĩ ndĩrenda ũmboere vai. Bwana Yesu na atukuzwe sana. Niĩ ndĩrenda ũmboere vai kwa tondũ wĩra wakwa ti mwega na mũtũrĩre wakwa ti mwega, ndarĩ mũrathime nĩ Ngai, no niĩ mawĩra makwa nĩ maninirwo na wĩra ũrĩa ndĩnaguo wa nguo ndũrathiĩ wega. Bwana Yesu na atukuzwe sana. Arĩ mũrebi, ngĩmwĩra mimi nitakuombea Bugo, nitakuombea. Ngĩmũria utaokoka? Akakataa siku ya kwanza, akaniambia hapana, nataka kwanza niende sababu sasa mimi nimekunywa pombe, niombee tu kazi yangu. Akiwa mlevi aranunga njohi iria cia kũrĩa mũramenya inyuĩ, na ti iria cia mĩcuba, nĩ karikari, nĩ iria ũiguaga cia maciĩtaga atĩa Bugo ũkĩnyua.
Masore.
Bwana Yesu na atukuzwe sana. Tacoka coka na handu kagwe Bugo. Hebu sikiliza nikwambie hapa. Akaniambia, pastor, nataka uniombee kazi. Lakini ajui mama yake kwa sababu hana kitu kingine anaweza kunipatia. Hii ameitoa kama dhabihu kwa Mungu. Akakuja nikamuombea. Akaenda sijui vile alifikiria. Akakuja Tuesday siku ya maombi. Akakuja sasa kama yeye si mlevi. Akakuja akaniambia, pastor, mimi ningependa kuokoka lakini sijui nitafanyaje kwa sababu ya pombe, sababu siwezi nikalala kama sijakunywa. Nikamwambia Bugo, amini Mungu. Amini Mungu nikuombee pombe ishe. Lakini hajui kwa madhabahu kuna hii kiti imepandwa ikiwa first fruit kwa mountain of God ya kiti ya pastor. Bwana Yesu na atukuzwe sana. Sikiliza niwaambie hivi. Fuatani Bugo saa hii, huyu mnaona hapa. Nikumaliza anamaliza nyumba ya mawe na hapa chini. Mtu ambaye alikuwa anakunywa mashore. Bwana Yesu na atukuzwe sana. Huyu sasa ako na shamba yake hapa chini karibu na kule Shausi wamenunua shamba, ni majirani. Na ule ni jirani wa Gitonga, ule alikuwa shemani wa Shauri. Nyumba imebaki nini Bugo? Nyumba yake sasa imebaki tu kukorogwa chini. Nyumba amesimamisha, nyumba imeisha. Bwana Yesu na atukuzwe sana. Wanaweza kuwa walikutarget na wakakukamata, but I promise you in the name of Jesus, hawatazuia ufike kwa destiny yako. Bwana Yesu na atukuzwe sana. Huyu alikuwa amekamatwa na mapepo ya kule ya ulevi, lakini Mungu akakuja na akamuokoa. Na mimi natangaza nikiwa mkuhani wa Mungu kwa hii madhabahu, wale wanapiga biashara yako chini, wanapiga biashara yako vita pale Shauri Bugo, watazifunga katika jina la Yesu. Hawajui kwa mountain of God kuna first fruit ya kiti ya pastor iliyopeanwa na mzazi wako. Ukipiga huyu mtu unapiga hii kiti kwa madhabahu ya Bwana. Na mimi nasema hata wewe uko kwa nyumba ya Mwenyezi Mungu, yeyote anatumika kukuleta chini ataenda chini mwenyewe katika jina la Yesu Kristo. Wale wanatumiwa na watu wale wengine kukudhalalisha, Mungu atabadilisha hiyo hali, siku moja inakuja. The day is coming in the name of Jesus. Bugo sasa nagojea. Nilikwambia Sade, nimwambia Sade hapa kama hakuna watu. Nikamuuliza Bugo, unaweza kuamini Mungu akuja akupatie gari? Hakusema hapana, hakusema ndio, kwa sababu anaona it is impossible. Ninakwambia hivi, ile iko impossible kwa wanadamu, it is possible with God. Bwana Yesu ainuliwe sana. Yule Mungu alikuwa kwa Bugo, yule Mungu amekupatia hiyo kazi ya hoteli. Nakwambia, unajua Bugo aliniambia anapika, anapika, watu wanakula, watu wanakula, watu wanakula. Uliniambia unapika mauga mangapi?
Unga 8 ya chapo.
Unga 8 ya chapati na mandazi.
Mandazi niliacha, lakini nauzanga mchele kutoka kilo 20.
Ngai nĩ mũnene, Ngai nĩ mũnene, wendana ta mũndũ Ndatũtiganagĩria. Ngai nĩ mũnene, Ngai nĩ mũnene, we ndahana ndatũtigana. Na ukirisha roho iko hapa, iko chini sana, popote ukakae chini. Kuna roho iko hapa inauliza Mungu, Ngai kaĩ ũgoka rĩ? Niĩ ndahũrirwo mbara nene mũno ndĩ haha, na nĩ mũramenya mbara iria ndarĩ nacio twĩ haha. Haha nĩho ndatigirwo nĩ mũtumia wakwa na agĩthiĩ akiuga nyume kũrĩa maikaraga, na akiuga sadaka ĩrĩa aheagwo nĩ ya maciringi ye hata kwa. Haha nĩho ndahũrĩirwo mbara ĩrĩa ĩtagwo ya come and see. Ngĩthiĩ ngĩingatwo kũrĩa twaikaraga mũrindũko nĩ tondũ wa kanitha. Ngĩthiĩ ngĩhũrwo, ngĩikĩrio nguo ciakwa nja, ngĩũka kũraraga kanitha. Nikaanza kulala kanisa kwa sababu ya hii kanisa, ya hii ministry. Nilikuwa naogea kwa nyumba la Mungu, kwa kanisa kule ambaye unafaa, haufai kutolea nguo kwa kanisa, uchi wako haufai kuwa kwa kanisa, malaika asione uchi wako. Nilikuwa nabadilishia nguo kwa kanisa kwa sababu sina nyumba, sina mahali pesa ya kukodesha nyumba, sina chakula, sina nini. But there is God in heaven. Bwana Yesu na atukuzwe sana. Kwĩ mũndũ wĩ gũkũ ũrarĩra akiũragia Ngai ũgoka rĩ thĩinĩ wa mũtũrĩre wakwa. No gũkorwo wĩ handũ ta haha ndarĩ, no gũkorwo wĩ handũ ta haha ũraga gĩa kũrĩa, kana mũtũrĩre waku nĩ mũritũ mũno. Bwana Yesu na atukuzwe sana. Ngai ũrĩa wandutire haha aroririkana mũndũ wĩ nyũmba ĩno. Ngai ũrĩa wandutire kĩrĩro-inĩ ndarĩraga o mũthenya. Ngai ũrĩa wandutire haha, Ngai ũcio aroruta mũndũ thĩinĩ wa mũtũrĩre wake wĩna thĩna. Ngai arocũthĩrĩria ngoro ya mũndũ wĩ kanitha ũyũ ũrarĩra. Jehova Ngai, Jehova Ngai, oi mũthamaki. Haha nĩho ndeteirwo marĩtwa mothe, haha nĩho ndeteirwo caitani, haha nĩho ndeteirwo mũndũ wa ngoma. No nĩ kũrĩ Ngai. Na mũndũ wothe wĩ nyũmba ĩno wĩ thĩna-inĩ, Ngai arokũruta thĩinĩ wa thĩna ũcio ũtũmaga ũthekererwo. Ngai arokũruta thĩinĩ wa thĩna ũcio ũtũmaga andũ makwarie na magĩkũnyarara. Ngai arokũririkana. Mungu akumbuke mtu ako kwa hii nyumba analia kwa sababu hana mtoto. Inawezekana ya kwamba ako kwa hali kama hii nilikuwa mahali nilipigiwa vita mpaka nikauliza Mungu, kweli uliniongelesha nikiwa Kitale nikuje kufungua kanisa Embu? Ni wewe Mungu ama alikuwa ni shetani aliongea na mimi nikuje nianze kanisa nikiwa kwa mayandi Kitale? Bwana Yesu na atukuzwe sana. Ngai ũcio arokuririkana. Ngai aroririkana mũndũ ahagĩte wĩra. Thiĩ kwĩ Ngai wandutire handũ haha itakariganĩrwo thĩinĩ wa mũtũrĩre wakwa, atĩ handũ haha ndarĩraga o mũthenya kanitha-inĩ, ndararaga ngĩrĩra kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, ngĩũria Ngai, narĩ korwo warekire nguĩre Nairobi, narĩ korwo Mwathani watũmire hũrwo nĩ ngari ngue, nĩ tondũ wa mathĩna marĩa ndarĩ namo. Ngai aroririkana mũndũ. Mungu na akumbuke mtu ambaye ako kwa mashida na kilio. Mungu akumbuke mtu anapitia hali ngumu sana. Mungu akumbuke mtu anafungiwa nyumba siku ya leo. But there is God in heaven. Nĩ kũrĩ Ngai ũtũũraga muoyo, na nĩ kũrĩ Ngai ũtateanagĩra maũthĩ. Siku moja Mungu atakuja tu. Hapo watu wanaonaga ya kwamba haiwezekani. I promise you in the name of Jesus. Nĩ kũrĩ hĩndĩ mũraika wa Ngai agakinya handũ hau andũ monaga Ngai ta atangĩũka. Kuna siku Mungu atafika. Kuna siku, iko siku Mungu atakuja. Wewe endelea tu kwa safari. Wanakuita majina, endelea tu na safari yako. Wanakuchambua kule town, wewe endelea tu kwa safari yako.
Wanaongea mambo mingi sana. Wewe usiangalie watu, endelea tu kwa safari. Lakini siku moja ya masiku Ngai nĩagoka. Ngai nĩagoka. Ngai nĩagoka. Haha nĩho kanitha wa Mountain of God weteirwo kanitha wa makaratathi. Tondu wacheni waambie watu hawajuagi kanisa ya makaratasi iliitwa lini. Kwa kanisa hatukuwa na vitambaa kama hizi. Ile kanisa ya kwanza haikuwa na vitambaa kama hizi. Tulikuwa tumeweka magunia, tulienda tukanunua magunia kwa soko ikashonwa, kwa sababu ile nyumba ilikuwa na mashimo mingi sana kwa mabati. Tukaenda tukazingira kanisa yote pande ya ndani na magunia. Na hapo ndio yule pastor alisema ya kwamba hiyo kanisa inakuwa ya makaratasi, lakini there is God in heaven. Hatujaenda mahali, lakini kuna Mungu anaishi. Kuna Mungu anaishi mahali unajiona leo. We ngojea kesho yako tu. Vumilia kwa Mungu na usiwe na roho ya kusuguka suguka. Vumilia. Mimi nilivumilia kwa Mungu tu, nikapigwa nikapigwa nikapigwa, lakini kila siku niko kwa magoti. Kila siku niko kwa magoti. Kila siku niko kwa magoti. Siku moja ya masiku Mungu atatembea. Na hata wale wanakupigaga vita, siku moja watakuja kuona Mungu wako. Bwana Yesu na atukuzwe sana. One day one time andũ nĩ magoka kũmenya Ngai ũrĩa ũhoyaga ti Ngai wa wana. Bwana Yesu na atukuzwe sana. Hebu funga macho yako, nataka uongee na Mungu kwa dakika moja. Inawezekana kuna mambo kwa maisha yako unaona. Ongea na Mungu kwa dakika moja. Ongea na Mungu kwa dakika moja. Ongea na Mungu kwa dakika moja. Ongea na Mungu. Ongea na Mungu. Haijalishi unapitia mapito inakaa namna gani. Haijalishi shida zako zimefika wapi. Haijalishi wanakuitaga jina gani. Niĩ nĩnjũĩ mũthenya ũmwe Ngai nĩariũka. Mungu atakuja. Mungu atakuja. Mungu atakuja kama alikuja kwa maisha yangu. Kama Mungu alikuja, hata we Mungu atakuja kwa maisha yako. Siku moja Mungu atafika. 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 Ongea na Mungu kwa dakika moja. Mjulishe mapito yako. Mjulishe yale unapitia. Mjulishe yale unapitia ni mazito. Ongea na Bwana. Muthenya ũmwe Ngai nĩagoka na Ngai nĩariũka. Mungu atafika. Hawa watu wanakupigaga vita wakikuita malaya. Wengine mnaambiwa nyinyi wagonjwa. Wengine mnaambiwa mnaenda kwa waganga. Siku moja ya masiku Mungu atakuja tu. Mungu atakuja. Mungu atakuja. Mungu atakuja. Mungu atakuja. Na mapito yako siku moja itafika mwisho. Funga macho yako, ongea na Mungu. Inamisha uso wako mbele za Bwana, mwambie Bwana, naweza penda uingilie kwa maisha yangu. Mungu atakuja siku moja. Kama Mungu alitembea kwa maisha yangu, Mungu atakuja. Haijalishi unaitwa majina magani. Haijalishi saa hii unaonewa, unakejeliwa, unapigwa sana. Wengine mnachekelewa kwa sababu hamuna watoto. Wengine mnachekelewa kwa sababu hamuna kazi. Wengine mnachekelewa kwa sababu mko na ukimwi na maadui wanajua wewe ni mgonjwa. There is God in heaven. There is God in heaven.
There is God in heaven. There is God in heaven. Hakuna mtu anaopaga shida. Hakuna mtu anaopaga shida. Hakuna mtu anaopaga kudharauliwa. Hakuna mtu anaopaga kuishi peke yake. One day, one time. Ongea na Mungu. Fungua mdomo wako uongee na Bwana. Na kupatia nafasi ya machozi uweze kuambia Mungu kitu. Nafasi ya machozi uweze kuongea na Mungu. Nafasi ya machozi. Wewe funga macho yako, ongea na Bwana. Utaniona mpaka ibada iishe. Jehova igua tha. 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 Have mercy, O Lord. Have mercy. Have mercy. Ongea na Bwana. Kuna watu wanakuongea kwa sababu wanajuaga hauna chochote. Tera Ngai umuthi. Ongea na Mungu. Wengi ukipita watu wanaasho wakiongea. Kwa ploti unaongewa kwa sababu ya ile hali unapitia kwa maisha yako. Nena na Mungu. Gũtirĩ mũndũ ũngĩenda gũtũra na thĩna. Ona gũtirĩ mũndũ ũngĩenda gũtũra arĩ mũrwaru. Gũtirĩ mũndũ ũngĩenda gũtũra na mathirĩ. Gũtirĩ mũndũ ũngĩenda wĩra wake ũthire. Gũtirĩ mũndũ ũngĩenda gũtũra atarĩ na nyũmba yake. Ngai warĩa me muoyo, thikĩrĩria wĩ igũrũ, ro wagĩgũkaĩra nĩ ũndũ wa thĩna, na tondũ ũrĩ mũnene na ningĩ ũrĩ mũigua tha, ndũgatũtige Ngai warĩa me muoyo, thikĩrĩria wĩ igũrũ, ro wagĩgũkaĩra nĩ ũndũ wa thĩna, Ngai wakwa na tondũ Ngai wakwa na ningĩ ũrĩ.
Na ngoro cia athuri othe na atumia, anake, airĩtu na ciana cia ngenge, wĩna irathimo mĩthemba yothe ya kĩrĩkanĩro gĩaku kĩerũ. Ithandũkũ rĩa mwĩhĩtwa waku rĩrĩa itheru, Jorodani yarionire kĩũra nĩ ũndũ warĩo, rĩgĩthiũrũrũkĩria Jeriko matukũ mũgwanja rĩkiuna. Simama na miguu yako, simama na miguu yako, simama na miguu yako. Funga macho yako, funga macho yako. Baba, katika jina la Yesu Kristo mtakatifu watakatifu, Jehova Mungu wa majeshi, nasema ni asante kwa sababu ya fadhili zako nyingi na utukufu wako. Unastahili Bwana Yesu kuabudiwa na kuheshimiwa na kutukuzwa na kuinuliwa, Simba wa Yuda. Asante Mfalme kwa sababu ya siku ya leo, ndiye Mungu mwenye nguvu zote na mamlaka yote. Jehova, tumekukaribisha Bwana, ukaendelee kutuhudumia. Ikiwa wewe haujaokoka, njia yako si mzuri na Mungu, funga macho yako. Ningekurequest ukuje hapa nikuombee. Ungepata kupeana maisha yako kwa Yesu. Pengine ulikuwa ume backslide. Pengine haujasimama kwa Mungu na unasikia pengine unataka ukutembee na Mungu. Kuja hapa niweze kukuombea. Kuja hapa niweze kukuombea. Nikukumbuke mbele za Mwenyezi Mungu. Roho mingi sana, Mungu analilia roho mingi sana ziko kwa hii kanisa. Sana. Ngai nĩararĩrĩra ngoro nyingĩ mũno cia andũ me kanitha thĩinĩ. Roho wa Mungu analia sana sababu ya maisha ya watu. Ikiwa wewe uko hapa kwa kanisa ungetaka kuanza maisha mapya ya wokovu, kuja hapa mbele. Kuja hapa mbele kidogo. Na kugojea hapa, anza maisha mapya na Yesu. Toka huko kwa pombe, toka kwa hizo anasa, toka kwa hizo tabia, toka huko, toka huko. Amua siku ya leo Mungu abadilishe maisha yako. Pata uamuzi leo ya kwamba mimi sitakuwa nikienda nikianguka. Mimi leo nimeamua kusimama kwa Jehova. Tereke ndimwire tiga ndarugamire mwena wa Ngai. Uyu kanitha ũmũthĩ ndũngĩrĩ ho. Tiga nĩ ũndũ ndenyitirie na ngĩthiĩ na mbere na kũhoya. Mungu analilia maisha yako na Mungu ako na haja sana na roho yako aweze kuielekeza. Kuja hapa, unajua kwamba njia yako na Mungu haiko sawa. Kuja niweze kukuombea. Hii ndio imefanya Mwenyezi Mungu tu atuandalie ibada ya siku ya leo, ya kulete watu kwa ufalme wa Mungu, ya watu kulete watu kwa ufalme, watu watoke kule kwa shina ya dhambi, tutoe watu kwa huko shetani aliweka watu akawakanyangia. Wale wanakupiga wako kwa ufalme wa shetani, na wewe haujajuana na Yesu. Utashindaje vita zako? Vita zako utazishinda namna gani? Inueni mikono juu. Sema Bwana Yesu. Sema na nguvu, sema Bwana Yesu, nimekuja mbele zako siku ya leo. Mimi ni mwenye dhambi. Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu.
Uniandike kwenye kitabu cha uzima wa milele. Kuanzia siku ya leo, ni kauli nimekata ya kwamba nitakutumikia Yesu na nitakufuata Yesu. Nimetoka kwa dhambi. Baba, katika jina la Yesu Kristo mtakatifu watakatifu, nimeleta watu hao wote mbele zako ufalme, ukaweze kuwakumbuka kwa sababu ndiye Mungu mwenye uwezo na Mungu mwenye mamlaka. Kumbuka Mungu wa majeshi, mfalme wa falme, watu hawa Bwana na watenganisha na spirit ya backsliding. Madhabahu za dhambi isiwafuate, madhabahu za pombe na usherati isifuate watu hawa Bwana, madhabahu zote za vita za shetani isiwafuate. Jehova, na weweka wakfu kwa madhabahu ya damu ya Yesu, ya kwamba hakuna madhabahu ingine yoyote itakayopigana na watu hawa ishinde. Ebeneza, Mungu wa majeshi, siku ya leo ninatakasa maisha mapya kwa maisha yao ya kiroho na ya kimwili, wakaenda wakafanikiwe na ukawabariki Jehova, na ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba na hata tumeamini. Ubarikiwe sana na Mungu, na Mungu akutende mambo mema. Hebu angalia kule, angalia huko, kashi ni wewe, kashi. Haleluya. Bwana Yesu na atukuzwe sana. Nataka msalimie watu hawa. Bwana Yesu asifiwe. Nyinyi mko hapa mbele, wasalimieni hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Haya, na nguvu. Hawafiki kule nyuma, hawasikii ingine. Amen. Wapigieni makofi mazuri sana. Karibuni sana kwa ufalme wa Yesu Kristo, na Mungu awabariki na Mungu awatende mambo mazuri. Kaeni chini. Mungu awabariki sana na Mungu awatende mambo mema. Nimeshukuru kwa sababu ya kupeana maisha yako kwa Kristo. Toa sadaka yako, toa fungu lako la 10, ndio tuweze kuingia kwa ibada ya mafuta, na najua Mwenyezi Mungu atakubariki na atakutenda mambo mema. Utapewa bahasha yako kama we uko na fungu lako la 10, utapewa bahasha hapo. 10% inakuwaga ya kuendeleza baraka kwa maisha yako, na Mungu atakubariki na atakutenda mambo mema. Haleluya. Tekira. Umekata ya life. Kata kwanza ndio ingie ingine ya nini? Ya anointing service.